Endapo wananchi Yanga watashinda katika mechi yao ya mwisho ya hatua ya makundi kwenye kundi lao la A ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger Jumamosi hapo kwa Mkapa, kutatokea rekodi kadhaa ambazo bila shaka zitawavutia Watanzania wengi, zitawavutia wanayanga. Ni kwa sababu kwanza Yanga kama itashinda, maana yake furaha kubwa mojawapo kwa Watanzania, kwa wanayanga ni kwamba Yanga itafuzu kwa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu, na hivyo kuongeza idadi ya timu zinazoshiriki hatua ya robo fainali michuano ya CAF msimu huu, kwa sababu watani zao wa jadi Simba tayari wameshafuzu kwa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho. Sasa Yanga pindi watakaposhinda dhidi ya MC Alger, maana yake na wao watafuzu kwa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo Tanzania kuwa na timu mbili. Hilo linawezekana vipi? Ni kwa sababu Yanga hivi sasa tunafahamu vizuri iko katika nafasi ya tatu kwenye kundi lao la A kama msimamo unavyoonekana hapo, ikiwa na pointi 7. Ikishinda maana yake itatimiza pointi 10. Pointi 10 itaungana na Al Hilal Omdurman wanaoongoza kundi mpaka sasa, wakiwa tayari wao wameshakata tiketi ya kushiriki hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. MC Alger pindi watakapofungwa na Yanga wataishi hapo hapo, lakini zipo rekodi nyingine ambazo Yanga itaziweka kwa ajili yake yenyewe, lakini kwa taifa. Kabla ya kuendelea, kwanza tukumbushane. Hivi sasa katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika CAF, timu 10 bora ziko kama ifuatavyo. Ya kwanza ni Al Ahly ya Misri. Hii Al Ahly ya Misri yenyewe ni ya kwanza kwa sababu hivi sasa ina pointi 73. Ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na pointi hizi 73 zinaweza zikaongezeka kubwa kuliko au sawasawa na, kwa maana kwamba kwa sababu bado wapo wanashiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanao uwezo wa kuziongeza zaidi pointi hizi walizonazo, wako namba 1. Namba 2 ni Esperance de Tunis ya Tunisia. Hii Esperance inashika nafasi ya pili na inaweza zikaziongeza au kubaki na pointi hizi kulingana na hatua itakayoishia baada ya hatua iliyopo sasa. Kwa maana kwamba Esperance de Tunis wanashika nafasi ya pili, wao wana pointi 57. Timu ya tatu kwa ubora ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Hawa Mamelodi kama ilivyokuwa Esperance de Tunis msimu uliopita waliishia hatua nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuwatoa Yanga kwenye hatua robo finali. Mamelodi wao wanao uwezo wa kuziongeza pointi zao, hivi sasa wana pointi 47. Kwa hiyo wanaweza kabaki na pointi hizi hizi kama wataishia hatua ya robo finali ama wataziongeza. Lakini namba 4 kwa ubora ni Zamalek ya Misri. Hii Zamalek yenyewe inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivi sasa inashika nafasi ya 4 kwa ubora ikiwa na pointi 42 ambazo ina uwezo wa kuziongeza, kwa sababu kwa sasa kuelekea hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika ndipo wanakuwa na pointi 42. Lakini timu inayoshika nafasi ya tano ni Wydad Casablanca ya Morocco. Wydad yenyewe hivi sasa ina pointi 39, lakini Wydad tofauti na hizi timu nyingine haina uwezo wa kuongeza pointi zake 39 kuongezeka zaidi. Ni kwa sababu gani? Yenyewe haishiriki michuano yoyote ya klabu ya CAF kwa msimu 24-25. Haimo katika kombe la shirikisho barani Afrika, haimo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanabaki na pointi zao 39 kama zilivyo, hawezi kuziongeza. Lakini ya sita ni mnyama wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wamepanda mpaka katika nafasi hii baada ya kufanikiwa kufuzu katika hatua robo finali kombe la shirikisho barani Afrika kutokana na ile sare waliotoa dhidi ya Bravos do Maquis kule nchini Angola. Simba wako nafasi ya 6 hivi sasa wakiwa na alama na pointi 38, lakini Simba wanao uwezo wa kuziongeza pointi hizi kutoka 38 na zaidi endapo watafuzu hatua ya nusu finali watafikisha pointi 43, wakifika finali watatimiza pointi 48, wakitoa ubingwa wa kombe la shirikisho watakuwa na pointi 53. Kwa hiyo wanao uwezo kuziongeza. Nambari 7 baada ya Simba ni USM Alger ya kule nchini Algeria. USM Alger yenyewe inashika nafasi ya 7 ikiwa na pointi 37. USM Alger inashiriki kombe la shirikisho, wanao uwezo wa kuziongeza hizi pointi. Nafasi ya 8 inashikwa na RS Berkane ya Morocco. Nayo ina pointi kama USM Alger, pointi 37, na inao uwezo wa kuziongeza kwa sababu bado iko inashiriki vyema na kufuzu tayari kwa hatua robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini inakuwa ya 8 kwa sababu tu kanuni za CAF, timu zikilingana point Kwenye orodha ya viwango vya ubora, ile ambayo pointi zake imezikusanya kwa wingi hivi karibuni ndio inakuwa juu kuliko nyingine. Kwa hiyo USM Alger hapa inaonekana iko juu kuliko RS Berkane. Ya tisa ni CR Belouizdad. CR Belouizdad ya Algeria yenyewe ina pointi 36. Haitaweza kuongeza pointi hizi kwa sababu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, nafasi waliopo CR Belouizdad haiwapi fursa ya kwenda katika hatua ya robo finali. Wameishia hatua ya makundi, kwa hiyo hawawezi kuongeza tena pointi zao kutokana na zile walizonazo sasa. Kwa hiyo wanabaki nafasi ya 9. Ya kumi hivi sasa ni wananchi Yanga. Yanga hii ni nafasi yao ya juu baada ya kuanzishwa kwa taratibu za kuwekwa kwa viwango vya ubora. Hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kuingia katika top 10, na hilo limewezekana kwa sababu kwenye kundi lao kwa sasa, kundi lao la A, Yanga iko katika nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu kwenye ligi ya mabingwa hatua ya makundi, maana yake unapata pointi 2. 2 mara 5 kwa msimu huu ni pointi 10. Yanga iliingia na pointi 24, hivi sasa ina pointi 34. Uzuri tu kwa Yanga, pointi hizi inaweza ikaziongeza. Kwa hiyo hapa nijaribu kuweka sawa kwa sababu kutaka kukuelezea juu ya kile ambacho Yanga wataandika kama historia pindi wakishinda katika mechi dhidi ya MC Alger. Nadhani sasa tumeshaelewana vizuri kuhusiana na top 10 clubs in Africa kwa ubora kwa hapa tunapozungumza. Kwa sababu gani nimegusia hili? Ni kama ifuatavyo. Ni kwamba Yanga wako hapa na pointi zao 34. Endapo Yanga itashinda dhidi ya MC Alger, miongoni mwa faida zitakazopatikana kwa Yanga na taifa ni kwamba itafuzu kwa hatua robo finali. Timu ikifuzu katika hatua robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, tunafahamu itapata pointi 3. 3 mara 5 ni 15. Yanga imeingia katika msimu wa 2024-25 katika orodha ya viwango vya ubora vya CAF ikiwa na alama 24. Kwa sababu hiyo, tukiongeza na pointi 15 itakazozivuna baada ya kuingia hatua robo finali, endapo itashinda, ikipata ushindi wowote ule, Yanga itafuzu hatua robo finali, maana yake pointi zake sasa zitaongezeka pointi 15 hapa. Mwisho wake ni nini? Yanga itakuwa na pointi 39. Ikiwa na pointi 39 Yanga, maana yake itamove kutoka nafasi ya 10, unaangalia timu yenye pointi 39 na kuzizidi, itapanda Yanga kutoka hapa ilipo katika nafasi ya 10, itakuja mpaka itakuwa hapa katika nafasi ambayo ipo Wydad Casablanca hivi sasa, kwa sababu Wydad wana pointi 39. Yanga wakifikisha pointi 39 wanakuwa juu ya Wydad. Yanga inakuwa timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ni kwa sababu gani? Itakuwa imelingana pointi na Wydad Casablanca pointi 39. Tumeshaeleza vizuri. Timu iliyovuna pointi nyingi hivi karibuni, pindi timu zinapolingana idadi ya pointi, basi iliyovuna pointi hivi karibuni ndio inakuwa juu ya nyingine. Wydad pointi zake 39 ilizipata katika misimu iliyopita. Msimu huu kwa mfano haishiriki hata katika michuano ya klabu ya CAF, sio ligi ya mabingwa wala sio kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga itakapotimiza pointi 39 kwa kushinda dhidi ya MC Alger itakuwa juu ya Wydad yenye pointi 39, kwa sababu Yanga inakuwa imevuna pointi zake za karibuni zaidi kulinganisha na Wydad. Kwa hiyo orodha yetu ya ubora itakuwa baada ya Zamalek, itakayofuatia ni Yanga itakuwa nafasi ya 5, alafu Wydad itakuwa nafasi ya 6 sasa kutoka nafasi ya 5. Lakini jambo lingine kwa Yanga, furaha kwao, lakini kwa wafuatiliaji wa mpira wa miguu, kwa maslahi ya nchi sio kitu kikubwa sana, lakini kwa Yanga ni jambo kubwa, ni kwamba kupanda kwao huku kutaisukuma nyuma Simba ambao ni watani zao wa jadi. Simba hawatakuwa tena nafasi ya 6. Ndio, kwa sababu Yanga kitendo cha kupanda juu na kuwa ya 5, Wydad ndio itakuwa ya 6. Wydad itakuwa ya 6 sasa. Halafu Simba mnyama ataanguka na kuwa katika nafasi ya 7. Halafu ya 7 itakuwa ya 8 na kadhalika mpaka chini kule. Kwa sababu hii CR Belouizdad ndio itakuja kuwa ya 10. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Yanga wanahama position kutoka namba 10 watakuja namba 5. Mwingine labda atauliza, vipi kuhusu timu nyingine katika hiyo orodha? Manake nazo zina mechi za mwisho za raundi ya 6 katika wiki hii inayokuja. Zenyewe zikishinda itakuwa vipi? Hazitakuwa na athari kwa Yanga, bali Yanga ndio itakayonufaika. Kwa sababu gani? Hii Al Ahly, piga huo garagaza, Yanga kutimiza pointi 39, hawezi kuishusha Al Ahly, hawezi kuishusha Esperance, hawezi kuishusha Mamelodi yenye pointi 47, hawezi kuishusha Zamalek kwa sasa pindi itakapofuzu robo finali, kwa sababu watakuwa na pointi 39. Wataishusha Wydad kwa sababu Wydad haina ubavu wa kuongeza pointi yote kama nilivyotoka kueleza. Yenyewe haishiriki michuano yoyote ya klabu msimu huu. Pointi zake hizi nilizokusanya misimu iliyopita. Lakini haitatikiswa na Simba. Simba kwa sababu hata wakishinda mechi yao dhidi ya CS Constantine kwa Mkapa siku inayofuata, kwa maana tarehe 19 siku ya Jumapili, Simba itapigania kutaka kushinda ili imalize kileleni mwa msimamo kwenye kundi lao la A, ili hatimaye ije inufaike katika hatua robo finali, mechi ya mwisho katika mechi mbili za robo finali kumalizikia kwa Mkapa. Ndio manufaa ya kuongoza katika kundi. Kwa hiyo Simba itapambana kwa sababu hiyo. Pointi zake hazitaongezeka, ni kwa sababu tayari Simba imeshaongezeka, pointi zake zimefika 38 kutokana na zile ambazo ziliingia nazo msimu. Msimu huu Simba iliingia katika 2025 ikiwa na pointi 28. Kitendo chao cha kuingia robo finali kombe la shirikisho imevuna pointi 2, 2 mara 5 ni 10, 10 ukijumlisha 28 ndio maana ina 38. Sasa zile mbili za juu siku zote zinapata pointi 2 katika kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba tayari washavuna pointi 2, ndio maana tukizidisha wamepata pointi 38. Ikiwa ya kwanza bado pointi zake zitabaki hizi hizi kwa maana viwango vya ubora. Kwenye kundi ndipo itapanda juu, lakini kwa viwango vya ubora ya kwanza na ya pili pointi huwa ni zile zile. Kwa hiyo Simba pointi zitabaki hizi hizi. USM Alger mpaka sasa pointi ilizovuna kwa kuwa katika miongoni mwa timu mbili za juu ndizo zimefanya iwe na pointi 37. Kwa hiyo hata mechi ya mwisho itakaposhinda haiwezi kubadilika pointi zake kwenye msimamo wa viwango vya ubora. Zitabaki hizi hizi ambazo zimeshaongezeka baada ya wao kufanya vizuri kwenye kundi lao kuwa miongoni mwa timu mbili za juu zilizojihakikishia kucheza robo finali kombe la shirikisho. RS Berkane watabaki kuwa na pointi zao 37 hata wakishinda mechi ya mwisho, kwa sababu hizo wamezipata baada ya kuonekana ni miongoni mwa timu mbili zilizofuzu tayari kwa hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, ndio maana ina pointi 37. CR Belouizdad hawa hata wakishinda mechi ya mwisho kwenye kundi lao hawawezi kufuzu hatua ya robo finali kwa sababu zile za kufuzu mbili za juu zimeshafahamika kwenye kundi lao. Ndio maana Yanga wakiongeza point wanazipita zote mpaka kuwa timu ya tano kwa ubora barani Afrika. Juu ya pointi zinapatikana vipi, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level? Utaratibu wa CAF unapataje pointi? Hii tumeshalizungumza mara kadhaa, lakini kwa faida yako wewe ambaye umesahau ama ufahamu, basi baada ya presentation hii utaona presentation nyingine ikielezea juu ya namna gani point CAF hupatikana. Bila shaka utaelewa vizuri, lakini kwa wale wanaofahamu ni kwamba Yanga watakuwa watano kwa ubora barani Afrika. Hii maana yake ni nini? Tunakuja sasa katika zile records zitakazojiweka. Yote haya endapo Yanga itashinda. Kama ikifungwa haitakwenda hatua robo finali. Kama ikifungwa, haya yote tunaelezea juu ya kupanda kwao kwenda kuwa nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika hayatakuwepo. Iko hivi. Kwanza, kama Yanga wakishinda, rekodi ya kwanza tunaiona hapo haraka haraka ni kwamba katika historia yake Yanga itaingia katika top 5 best clubs in Africa kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa kuwekwa viwango katika klabu barani Afrika na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Itakuwa miongoni mwa timu tano bora ikizidiwa tu na Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi pamoja na Zamalek. Baada ya hapo itafuatia Yanga. Klabu nyingine zote ukizitaja ziko nyuma ya Yanga kwa ubora endapo itashinda dhidi ya MC Alger. Rekodi ya pili, hizi records sasa kwa Yanga endapo itashinda dhidi ya MC Alger. Rekodi ya pili, kwa mara ya kwanza Tanzania itakuwa na klabu mbili miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika katika orodha ya viwango vya ubora barani Afrika vya CAF. Haijawahi kutokea hapo kabla Tanzania kuwa na timu mbili katika orodha ya klabu 10 bora barani Afrika. Ushindi wake Yanga dhidi ya MC Alger utaingiza ndani ya top 10, na hivyo kule sasa wataungana na Simba ambayo kwa muda mrefu sasa Simba wamekuwa miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika. Na sasa Yanga ikiungana ndani ya 10 bora kwa kuwa nafasi ya tano, maana utakuwa na Simba na Yanga. Na kwa kufanya hivyo, maana yake Tanzania itakuwa ni miongoni mwa nchi tatu tu Afrika ambazo zina timu mbili zenye viwango vya ubora wa juu ndani ya 10 bora. Nchi hizo ni zipi? Misri ambayo tayari hivi sasa ina Al Ahly, ina Zamalek katika 10 bora. Nyingine ni Algeria ambayo tayari ina USM Alger, lakini vile vile ina CR Belouizdad ndani ya 10 bora. Halafu ya tatu itakuwa Tanzania ambayo itakuwa na Simba na Yanga. Hii ni rekodi aina yake kwa nchi sasa. Rekodi kwa Tanzania kuwa na timu mbili ndani ya top 10, kuwa na two clubs miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika. Hii ni rekodi haijawahi kutokea Tanzania kuwa na timu mbili ndani ya top 10 kwa ubora. Lakini rekodi ya tatu itakuwa ni kwa Yanga yenyewe. Hivi karibuni kwa mara ya kwanza itakuwa kuwa juu ya viwango vya ubora dhidi ya mtani wake wa jadi Simba. Yes, for the first time itakuwa juu kwa ubora kuliko watani zao wa jadi Simba. Ndio, kwa sababu gani? Katika miaka karibuni Simba ndio wamekuwa wababe, Simba ndio wamekuwa wawakilishi tegemeo kwa taifa hili katika michuano ya kimataifa. Yanga watasema we, lakini katika mashindano ya ndani. Kwenye kimataifa Simba wamekuwa wakifanya vizuri sana hivi karibuni. Hivyo tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi ile ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni Simba ambao kwa ujumla wake wamekuwa wakifanya vizuri hivi karibuni. Misimu mitano mfululizo sasa inaingia hatua robo finali michuano ya klabu ya CAF, kwa maana ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho. Ninaposema mfululizo, baadhi ya watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level huwa wanakumbusha umesahau 2018. Ile 2018 ndio 2018 19, lakini tunapozungumza mfululizo tunaanza 2020 21 21 22 22 23 23 24 na sasa 24 25. Ni msimu wa tano mfululizo. Ni rekodi ya aina yake kwa klabu kutoka nchini Tanzania kufika hatua robo finali michuano ya CAF ya klabu mara tano mfululizo. Sasa Simba wamekuwa wakifanya vizuri sana. Yanga wamefanya vizuri, tunatambua vizuri msimu wa 22 23 wakafika fainali ya kombe la shirikisho. Msimu uliopita 23 24 wakafika robo fainali wakatolewa na Mamelodi Sundowns, lakini msimu wa 2018 walifika hatua ya makundi kombe la shirikisho, tunakumbuka vizuri. Lakini baada ya hapo utakwenda nyuma sana mpaka msimu wa 1998 walikuwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya hapo ikapita miaka zaidi ya 20 ili kurejea tena katika hadhi hii. Kwa hiyo Simba ndo wababe hata katika viwango vya ubora barani Afrika. Simba kwa hapa nchini wao ndo namba moja siku zote katika miaka ya karibuni. Lakini sasa endapo Yanga itashinda ni rekodi kwao, kwa sababu sasa kwa mara ya kwanza watakuwa juu ya Simba kwa ubora, kwa sababu Yanga watakuwa wakishinda, nimeshasema watakuwa na pointi 39, Simba wao wanabaki kuwa na pointi 38 ambazo wanazo sasa baada ya kufuzu hatua ya robo finali kombe la shirikisho. Point to note, Yanga kuwa juu ya Simba endapo itashinda haimaanishi kwamba ndio itakuwa hivyo hivyo mpaka mwisho wa msimu. Inategemea baada ya hapo ushiriki wa klabu zote mbili utakuwaje, kwa sababu Yanga watakuwa na fursa ya kuongeza zaidi hizi pointi, Simba anayo fursa ya kuongeza zaidi hizi pointi. Popote pale ambapo Simba itazidi kusonga mbele, Yanga itaishia, kwa mfano itaishia robo finali, afu Simba ikaenda nusu finali, Simba inarudi kwenye utawala wake wa kuwa juu ya Yanga, ya kuwa juu ya klabu zote nchini wakati linapokuja suala la uwakilishi wa nchi kimataifa. Lakini ikitokea zote zimeishia hatua moja, kwa mfano zote zimeishia robo finali, Yanga ataendelea kuwa juu ya Simba kwa mara ya kwanza. Wakiishia wote nusu finali, Yanga watakuwa juu ya Simba kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa kuna pointi nyingi zaidi. Wote wakitoa ubingwa, kwa mfano Yanga akatoa ubingwa ligi ya mabingwa, Simba akatoa ubingwa kombe la shirikisho, Yanga itakuwa juu ya Simba. Kwa hiyo hii ya kwamba Yanga itakuwa juu ya Simba itaendelea, lakini wakiteleza mahala alafu Simba wakasonga mbele, Simba wataendelea na ubabe wao wa kuwa wao ndio flag bearer, ndio wapeperushaji bendera wazuri wa taifa hili katika michuano ya CAF kwa kufanya vizuri kuliko klabu nyingine zote. Kwa hiyo Yanga ikishinda dhidi ya MC Alger kwa siku ile ya Jumamosi, mpaka hapo mechi za robo finali zitakapochezwa kwa michuano yote miwili, Yanga kwa mara ya kwanza itakuwa juu ya Simba. Kwa hiyo nizamu yao sasa itakuwa kuwatambia wenzao baada ya kutambiwa wao kwa siku kadhaa. Rekodi nyingine itakuwa kwa kocha Sead Ramovic. Ramovic raia wa Ujerumani mwenye asili ya kutoka Bosnia Herzegovina, itakuwa ni mara yake ya kwanza kufika hatua hii ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa kuwa kabla ya hapo hajawahi hata siku moja kuongoza klabu katika michuano ya CAF barani Afrika. Yes, ametoka katika klabu ya TS Galaxy ambayo haikuwa ikishiriki michuano mikubwa kama hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio mara yake ya kwanza anaongoza klabu katika michuano mikubwa ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika, halafu afike hatua robo finali. Hii itakuwa rekodi binafsi kwa kocha Ramovic kwenye hatua hii, na bila shaka itampa nguvu sana. Bila shaka ule uchezaji wake, falsafa yake ya gusa, achia, twende kwao, itakuwa imemlipa sana yeye, imewalipa wanayanga na mwisho wa siku imewalipa Watanzania kwa kuona na kuwa na timu mbili katika michuano mikubwa ya CAF. Je, nini kitakachotokea? Muhimu ni kuona kwamba wanayanga wa Tanzania wanaiombea vyema timu yao. Dua, sala, maombi ili ifanye vizuri. Wachezaji waamke vyema, watekeleze mpango kazi wa kocha Fadlu Davids, hatimaye wapate ushindi huo unaotarajiwa dhidi ya MC Alger. Haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu MC Alger mabingwa wa Algeria wanajua wakifungwa mechi hiyo bye bye, wanaaga michuano ya klabu ya CAF. Namna pekee kwao ni kupata sare ama kushinda. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, Una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ipo katika makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo inakuhakikishia kijana wako kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Lakini kubwa zaidi, shule hii kila mwaka vijana wake wote hufaulu mitihani ya taifa darasa la saba, tena kwa kiwango cha juu. Siri nyingine nikupe ni kwamba shule hii ada zake ni nafuu sana na tena ulipwa kwa awamu. Wapigie simu kupitia nambari hizo unazoziona hapo kwenye skrini yako ili ujue namna gani kijana wako atajiunga katika shule hii kuanzia awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.